Harmonize akiwa amevalia suti nyeusi, ndani akiwa amevalia shati lake jeupe kama unavyoona hapo. Hii sio shughuli ya kitoto, ni shughuli ya kiutu uzima kwelikweli. Zingatia uvaaji, zingatia uvaaji wako. Watu wengi wamevaa suti hapa kwenye shughuli muhimu kabisa ya uzinduzi wa albamu ya tano ya mwanamuziki Harmonize. Bumu TZ tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea update kadha wa kadha ambazo zinaendelea hapa kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya tano ya Konde Boy. Hii inakuwa ni albamu ya tano ambayo Harmonize anakwenda kuirelease hapa Mlimani City. Ulinzi umeimarishwa kwelikweli, na mgeni rasmi kwa siku ya leo atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kwenye uzinduzi wa albamu ambayo Harmonize ameipa jina la MS, kirefu chake maana yake ni muziki wa Samia. Albamu nne za mwanamuziki Harmonize tayari zipo sokoni na zimeendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Moja kati ya albamu ambazo zimempa mafanikio makubwa ni ile albamu yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Afro East. Albamu ya pili inaitwa High School na albamu ya tatu inaitwa Made for Us na albamu ya nne ni Visit Bongo. Zote hizi ni albamu bora kabisa za mwanamuziki Harmonize. Lakini pia albamu ya kwanza kabisa mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, na tukio zima lilifanyika maeneo ya viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, na umati ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, jambo ambalo pia Harmonize aliweza kuvunja rekodi hiyo mwaka 2018 kwa mara ya kwanza. Na leo pia Harmonize ameleta zawadi nyingine ya albamu ya tano ambayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena, huyu akiwa ni rais wa awamu ya sita. Ulinzi, itifaki, kila kitu kimezingatiwa, lakini pia waandishi wa habari nao wapo kama kawaida yao kwa ajili ya kuchukua matukio muhimu ambayo yanajiri maeneo haya ya viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Sisi Bumu TZ tunaendelea kukusogezea update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kwenye viwanja vya Mlimani City hapa Dar es Salaam. Na Waswahili wanasema kwamba Harmonize anazidi kusoma alama za nyakati za muziki wake, na wengine wakisema kwamba huenda albamu hii ikauza zaidi kwa sababu Harmonize amemwimbia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza tangu taifa la Tanzania liweze kupata uhuru. Lakini jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz naye akialikwa kwenye uzinduzi huu wa albamu ya mwanamuziki Harmonize. Mambo ni moto kwelikweli hapa kwenye viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu. Kila kitu mpaka dakika hii ni kwamba inazidi kwenda vizuri kwelikweli. Leo ikiwa ni Samia Day, Harmonize ana miaka 8 tangu ameanza muziki wake, tayari ameingia kwenye rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kwa muda mfupi tu kuachia album nyingi katika karia yake ya muziki ambayo anakwenda kuiachia dakika chache zijazo. Diamond Platnumz yeye ana album mbili, ya kwanza ni A Boy from Tandale na ya pili inaitwa Diamond Singles EP moja ambayo inaitwa 4. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana mtazamaji, hapa viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Albamu hii imeweza kuwakusanya viongozi mbalimbali wa serikali, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wabunge, mawaziri. Wengi wameingia hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City ambapo linakwenda kufanyika tukio kubwa la kihistoria. Lakini pia mwanamuziki Harmonize wakati anatangaza siku ya juzi kwamba leo ndo itakuwa siku muhimu ya kuzindua albamu yake, alitangaza kwamba hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza na ya mwisho, hivyo anahitaji muda wa kupumzika zaidi Kwenye game ya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na maswali yakawa mengi sana kwamba huenda Harmonize ana mpango wa kustaafu mziki. Harmonize akasema kwamba kuandaa album ni kazi ngumu ambayo inahitaji pia utulivu wa hali ya juu, lakini pia inahitaji maandalizi makubwa namna ya kuandaa album. Kwa hiyo maneno yakawa mengi sana baada ya Harmonize kutangaza kwamba hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza na ya mwisho katika karia yake ya muziki. Lakini pia Harmonize tangu mwaka umeanza ni kwamba ameachia nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya I Made It ambayo imemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani, ngoma ikiitwa I Made It. Ni bonge moja la nyimbo ambalo limeweza kufanya vizuri huko kwenye all digital platform. Na nyimbo ya pili Harmonize ndio hiyo ambayo imeiachia siku ya juzi, nyimbo inaitwa Disconnect, ndio nyimbo ambayo sasa hivi inatamba kwenye all digital platform mpaka sasa hivi. Lakini pia Harmonize amedondosha album nyingine ya tano na tayari mashabiki wapo attention kabisa kwa ajili ya kuipokea album mpya ya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia bado watu wengi walikuwa hawaamini kama Diamond Platnumz na Zuchu wanaweza wakahudhuria sherehe za uzinduzi wa album ya mwanamuziki Harmonize. Hayo ndiyo yalikuwa maswali ya kila mdau au shabiki yoyote yule ambaye alishtuka sana na taarifa za Diamond pamoja na Zuchu kualikwa kwenye sherehe ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo sintofahamu ilikuwa ni kubwa kwenye shughuli ya mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize ni team Konde Gang, lakini pia Diamond ni team Wasafi. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kinachoendelea hapa kwenye uzinduzi wa album ya mwanamuziki Harmonize. Endelea kufuatilia channel yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea matukio yanayoendelea hapa Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya mwanamuziki Harmonize. Nasi hatupo mbali, tumezidi kutia nanga hapa kwenye viwanja vya Mlimani City kukuletea kila kitu kinachoendelea kuelekea uzinduzi wa album ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Yeye leo hii anakwenda kutimiza album ya tano. Labda kwa upande wako umeonaje, ni album ya aina gani? Tega sikio, kaa karibu na channel yako ya kijanja kabisa.